Linazungumza.
Wakati mwingine urembo ama pesa ni vigezo vikubwa ambavyo vinatumika na wanaume kadhaa wanapochagua wenza wao wa kuishi, lakini baadhi ya maeneo kwa ukubwa wa tamaduni zao vigezo hivi havionekani kuwa na maana. Wao mwanamke mzuri ni yule aliyekeketwa. Huyu ni mkazi wa Manyara anayeapa kwamba hataoa mwanamke asiyekeketwa.
Mwanamke aliyekeketwa kwangu mimi ndio chaguo la pekee.
Kwa nini mpaka akeketwe?
Napenda mwanamke ambaye amekeketwa kwa sababu atakuwa nimeepusha ile kuvunja na kulinda ndoa, heshima ya ndoa yangu.
Inakupa ugumu kiasi gani mtaani kuchagua sasa, kwa sababu sio rahisi kumjua kakeketwa?
Ndio.
Unatumia mbinu gani?
Ya, mbinu ya kwanza unahakikisha kwamba umeshamiliki, mkazungumza, mkakubaliana kwamba awe mwenzi wako, lakini kuna wengine ambao wanaweza kukuonyesha yuko ni muwazi kwako. Kama ni muwazi unatumia njia ya kumuuliza na wewe unajua kabisa muongo ni upi na mkweli ni upi.
Kwa baadhi ya wanawake hali hii inawasononesha, wanaona hawatendewi haki.
Hatutendewi haki, lakini ni kwa sababu za tamaduni na mapokeo ambayo yalikuwepo tangu hapo mwanzo ndio yanafanyika athari kwetu sisi wengine.
Kama kuna kijana bado sasa hivi anawaza kutokumwoa msichana ambaye hajakeketwa, kwa kweli inanisikitisha kama bado atakuwa hajapata elimu.
Mnafanyaje kama wanawake, kama wasichana, kwamba hawa wanaume wenyewe tuwaoe mpaka mwe hivi? Mnachukua hatua gani?
Tunafikia sasa ya kuwaelimisha tu, wala hatuna jambo lingine tena. Kwa kuwapa tu elimu kwamba jamani, waliokeketwa wana matatizo haya na haya na haya na haya, ili wapate elimu waweze kwenda na wakati.
Hapa Isadia Kiwori ni mwanaharakati kutoka Nyumba Salama huko Mara. Anasema utamaduni wa aina hii ni wa kupingwa.
Kwa sababu kwanza ukeketaji ni kuvunja sheria za nchi. Ukeketaji ni kosa la jinai. Naomba kabisa niwahakikishie mwanamke sahihi wa kuoa ni mwanamke ambaye hajakeketwa. Kwa hiyo kuchagua mwanamke ambaye amekeketwa haikubaliki kabisa.
Kwa upande wa serikali inalitazama kwa jicho pana jambo hili. Erasto Chingolo ni msemaji wa serikali idara ya maendeleo ya jamii nchini Tanzania.
Tunachoweza kufanya ni kama wizara ni kuendelea kutoa elimu endelevu ya kubadilisha fikira potofu za kutamani kuwa mwanamke aliyekeketwa ndio uone kwamba ana sifa stahiki za kuweza kumuoa. Ni mtazamo ambao hauna msingi wowote. Lakini pia ni washawishi vijana waelewe kwamba wawe mabalozi wa kuaminika katika kusisitiza wasichana na watoto wa kike wasifanyiwe ukeketaji, kwa sababu kumkeketa ni kumwondolea kiungo ambacho kitamsaidia sana katika kubeba majukumu yake ya uzazi kama mwanamke.
Usikose kusikiliza makala ya Haba na Haba wiki hii.
Haba na Haba, taifa linazungumza.